Tumejitayarisha uzuri kitimu, wachezaji wapo vizuri kiakili hata kimwili na wana morale wa kucheza vizuri katika mechi ya kesho na Simba. Kwanza kuwazungumzia Simba, Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina uwezo mkubwa zaidi kuliko hata Mlandege, lakini najua pia vile watakuja kwamba wanataka kulipa vipigo ambavyo wamepigwa mara mbili mfululizo na Mlandege, lakini sisi hatuhofu. Sisi tutakuja Wazanzibari kama tuna uwezo wa kucheza fainali.
Swali jingine.
Tumeshaandaa, watakuwa wengi zaidi na wanajua nini Mlandege wanaweza kukifanya katika mechi ya kesho. Kwa hiyo wanakuwa hawana wasiwasi, watajaa kwa wingi kusapoti timu yao. Yote ya dakika 90 mpaka kuendelea katika mchakato wa penalti. Na pia tumeandaa zote, tumeweza kuandaa kuweza kufunga njia zetu na baadaye kuweza kufunguka. Wachezaji ambao wamecheza ni wale wale waliocheza ligi ya Muungano, labda wamecheza wawili. Kwa hiyo kikosi kitakuwa kile kile, hakina mabadiliko mengine yoyote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza programu yetu leo salama asubuhi, na pia wachezaji wote tuko vizuri kimchezo na maandalizi kila sekta tumeandaa vizuri, tumefuata miongozo ya makocha wetu waliotupa. Kwa hiyo wachezaji wote tuko fiti na tuko tayari kimchezo. Na faida kwa sababu kwanza tunatengeneza respect ya hapa Zanzibar na pia tunaonyesha watu kwamba na sisi Wazanzibari tunaweza. Na ukiwezekana na hivyo Mlandege sisi tuna vijana wadogo sana ambao tunacheza katika timu ya Mlandege. Kwa hiyo hii kwetu ni kama fursa kuonyesha viwango vyetu na tunapokutana na timu za bara, kwa hiyo tunakuwa tunaonyesha viwango vyetu ili na sisi tusogee huko mbele. Kwanza timu tunaocheza nayo ni timu kubwa, kwa hiyo tutakuja kwa nidhamu, sio ndani ya mchezo mpaka nje ya mchezo. Timu tunacheza nayo ina professional player, kwa hiyo inabidi tuje kwa akili, tufuate miongozo ya walimu waliotupa, na uzuri kwamba timu tunaocheza nayo sio kwamba mara ya kwanza kucheza nao, tushacheza nao sana uwanja huu na tuna bahati naye. Mapinduzi tushakutana naye nyingi, tumepata naye sana draw. Hii ya Mapinduzi ambayo tuliocheza nayo mwisho mwisho huku tuliwafunga. Kwa hiyo sidhani kama wanatuogopesha au sisi wachezaji tuna pressure. Hatuna pressure, tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo.
Kama wachezaji kukutana na timu ya Simba mara kwa mara na mmekuwa mkipata matokeo ambayo pengine upande wenu pia yamekuwa mazuri, mshachukua ubingwa mbele yao, inawapa nguvu kiasi gani katika mchezo huu wa kesho?
Sisi wachezaji inatupa nguvu kubwa tena sana tukikutana kama hivi na Simba. Kwanza tunakuwa na confidence sisi wachezaji na tunakuwa tunajiamini, na kwa sababu watu tunaocheza nao kidogo professional, watu wenye uwezo kidogo wanajua mpira, na sio kwamba na sisi hatujui mpira, tunajua mpira, ila tunawaonyesha kwamba na sisi vijana wadogo tunaweza na tunaweza kupambana nao. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama sisi wachezaji wa Mlandege haitusumbui, na ndio maana hatuna pressure mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko tayari kimchezo.
Na mnauchukulia mchezo wa namna gani?
Kwetu sisi mchezo mkubwa na ina ugumu kidogo kwa sababu timu tunacheza nayo kidogo kubwa. Kwa hiyo mchezo wetu utakuwa mkubwa, inabidi tuje kwa nidhamu kubwa ili tupate pointi tatu.
Sawa.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.